You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni miezi 10 tayari imekwisha kupita tangu mwimbaji Shakira pamoja na aliyekuwa mwanasoka Gerard Pique kuachana toka walipokuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu sana mpaka kufanikiwa kupata watoto wawili, Milan mwenye umri wa miaka 10 na Sasha mwenye umri wa miaka 8. Na tangu kuachana kwao, mtu pekee ambaye alikuwa akizungumzia mahusiano yao tena kwa kuponda alikuwa ni mwimbaji Shakira kupitia kwenye interviews na hata kwenye kazi zake za kimuziki. And kwa mara ya kwanza Gerard Pique ameamua kuvunja ukimya na kuzungumza kwa upande wake. Kwenye latest interview ambayo amefanyiwa na Airpice, ameeleza kuwa kwa sasa kila mmoja jukumu lake ni kuangalia familia, na yeye kama baba jukumu lake kwa sasa ni kuangalia watoto wake. Anataka kuwalinda watoto wake na kuwa kwenye maisha yake kwa sasa anafanya kile ambacho anahitaji kukitimiza, ili pale ambapo anakuja kufariki basi ajivunie kwa yale yote ambayo alihitaji kuyakamilisha na kufanya hivyo. Gerard Pique, mwanasoka huyu ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 36, ameweka wazi kuwa hatokuja kama kutumia kiasi chochote cha fedha kwa ajili ya kujisafisha na kuonekana kuwa ni mwema kwenye jamii. Kama tayari amekwisha kuchafuliwa basi na iwe hivyo tu, utafahamu. Gerard Pique yupo penzini na mrembo mwenye umri wa miaka 23 tu aitwaye Clara Shamati. Gerard Pique amesema kuwa kwa sasa anaweka nguvu kubwa sana kwa watu ambao wanampenda na ataendelea kujali familia yake. Hiki ndicho kitu ambacho kinamata kwa sasa, na kuwa kwa sasa yupo katika maisha mengine kabisa, ni kuna mabadiliko makubwa sana ya kimaisha ambayo amekuwa nayo kwa sasa, na kuwa licha kuachana yeye pamoja na Shakira, lakini kila mmoja ambacho anakiangalia ni kuhakikisha tu kuwa watoto wao wanakuwa salama. So hii ni kwa mara ya kwanza kwa Gerard Pique kuweza kuzungumzia kwa upande wake, licha kuwa hakuwa mtu neg kuhusiana na kile ambacho kilitokea kati yake pamoja na Shakira, ama reason behind kujitetea maybe, ukiachana zile shutuma ambazo Shakira yeye mwenyewe alisema kuwa yeye Gerard Pique alikuwa akimchat na kadhalika. Amekuwa positive na kuzungumzia upande wake kama hivi. Hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.